Baba Levo, kama unavyojua pia jambo linapotokea kwenye mitandao ya kijamii, Baba Levo wanalizungumzia. Baba Levo kati ya moja kati ya wasanii ambaye pia umekuwa karibu na Nandy na imani umeona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Nandy. Nandy ameposti akizungumzia jinsi ambavyo pia akifanyiwa pale Wasafi, na wewe ni mtangazaji wa Wasafi, labda comment yako ikoje?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwanza, Nandy atoe wazo la kwamba Wasafi wanamshambulia. Kama ameongelewa vibaya na mtangazaji au labda kuna comment mtangazaji ameitoa ambayo yeye hajapendezwa nayo, yeye azungumzie huyo mtangazaji, aache kusema kwamba ni Wasafi. Umeelewa? Kwa sababu Diamond mimi nimekaa naye mara kwa mara akionyesha namna ambavyo yuko tayari kwa ajili ya kusapotiana na mambo ya Nandy na vitu kama hivyo. Yeye Nandy ndiye ambaye aliwafukuza watangazaji wa Wasafi walivyoenda kwenye uzinduzi wake ile ni Nandy Ride sio nini? Ile inaitwa nini, alienda aliyafanya uzinduzi juzi kati hapo.
Yeah.
Akawafukuza watangazaji wa Wasafi kwa kutumia meneja wake anaitwa Moko. Walienda pale. Nandy juzi amemnunulia Range mme wake Billnass. Wasafi wameposti wakisifia na sherehe za Nandy na vitu kama hivyo. Nandy amemtambulisha msanii wake Yami. Wasafi wameposti na wameelezea namna ambavyo amemtambulisha Yami. Lakini yeye anasema hakuna jambo zuri linalopostiwa na Wasafi, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Mimi ninachomshauri Nandy, afocus kwenye mziki, aachane na mambo ya kupambana na media, kwa sababu yeye, mimi naamini Nandy ni msanii bora wa kike, ana uwezo mkubwa, ameshafanya mambo mengi kwenye nchi hii, tena kuzidi wasanii wengine wa kike wengi sana. So akianza kupambana na media ni kama vile anaweza kutoka kwenye engo yake ambayo amefocus na kuanza kwenye engo nyingine ya vita, ambayo mimi namuona Nandy sio mtu wa vita. Kwa hiyo mimi si ile comment ya Gerard Hando kuhusiana na kwamba ameuliza swali, je, Nandy amepoteza ushawishi? Ni comment ya kawaida tu ambayo kiuhalisia kuiprove wrong ni kuachia mangoma makali. Kama ingekuwa mtu akisema anachanganyikiwa, basi bosi wangu Diamond angekuwa amekufa. Maanake anasemwa kila leo kwa mazuri, kwa mabaya, anasemwa na bado ana focus na ngoma zake, wanamsema vibaya, wanadhalilika. So that is
Lakini pia imeonekana Nandy huwa hapati time kubwa sana pale Wasafi, hata hajawahi kwenda kufanya hata interview hata siku moja.
akiitwa kwenye interview anakataa. Nimeongea na maproducer wote wa vipindi, hataki.
Lakini hapo wamesema kwamba mmekuwa mkimuita kwenye interview anakataa kwa sababu kuna vitu nyuma ambavyo kama Wasafi Media vinafanyika ambavyo yeye anaona kabisa kwamba kumuita kwenye interview ni kama vile ni unafiki kwa kile alichokitafsiri, ndio maana huwa anakataa hizo interview ambazo anasema wewe.
Nani? Sasa ukisema kama kuna vitu nyuma vinafanyika ambavyo sasa anatakiwa aweke wazi.
Amesema siku ataviweka wazi.
Huwezi kuwa unapiga ramli alafu unaanza kushambulia watu kwamba kuna vitu nyuma vinamshambulia Nandy. Mimi najua Nandy yeye focus yake ni Zuchu. Yeye ana focus na Zuchu. Lakini sasa kiuhalisia wasanii wote wanapewa nafasi Wasafi. Diamond na Alikiba kulikuwa na mivutano ya huku na kule, mbona nyimbo za Alikiba zinapigwa Wasafi? Diamond na Harmonize kuna mivutano huku na huku, mbona nyimbo za Harmonize zinapigwa Wasafi? Diamond na Rayvanny wameachana, kila mtu afahamu, mbona nyimbo za Rayvanny zinapigwa Wasafi? Nyimbo za Nandy zinapigwa Wasafi, nyimbo za huyo msanii wake mpya zinapigwa Wasafi. Yeye anachotaka Wasafi wamfanyie nini sasa? Yaani anachokitaka sasa ndo aone sasa Nandy kweli anafanyiwa na Wasafi ni nini? Kila kitu ambacho anafanyiwa msanii mwingine na yeye anafanyiwa. Yeye anataka Wasafi wafanyeje? Sema yeye mentality yake, kichwa chake kimefocus kwamba Wasafi hawanipendi, Wasafi wananishambulia. Hiyo ambayo ni kitu ambacho ni uongo.
Lakini Diamond na Nandy wanaonekana ni watu ambao walikuwa karibu before, na
Muda mrefu na alivishwa na cheni shingoni Dubai.
tunakumbuka ile. Shida ni nini sasa hapa?
Sasa mimi nashangaa, au kuna labda kama kuna ugomvi mwingine labda atuambie kati ya Nandy na Diamond, labda ugomvi wa ndani.
Lakini Diamond
Lakini mimi nakumbuka Nandy na Diamond walivishana na cheni Dubai.
Lakini Nandy hajamhusisha, Nandy hajamhusisha.
Cheni ya thamani.
Lakini Nandy hajamhusisha kabisa Diamond.
Ukishashambulia chombo cha habari.